Sasa hiyo mama ana, yani mama mbalimbali, baba ni mmoja, ama baba ni mmoja, mama mbalimbali kabisa.
Mmoja. Mmoja mama tofauti. Naam.
Ile role ya mama na role ya baba kuanzia wako wadogo kufanya wa bond.
Mhm. Mhm.
Bond.
Mhm.
Kuna si Mariam, ni nzuri kuijenga katika akili za watoto kuanzia wakiwa age 3.
Mhm. Mhm.
Hii ni C ya conscience. C ya conscience ni C ya kumfanya mtoto awe God conscious, awe ana kila wakati anakumbuka, mimi popote nilipo, chochote ninachofanya Mwenyezi Mungu ananiona.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo I cannot do anything bad to my brother, to my sister, iwe ni full, iwe ni half, nina jukumu la kumpenda, la kuwa karibu na yeye na kushirikiana na yeye.
Mm. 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 Na. Mhm.
Sasa ikiwa by any chance kumetokea tofauti, ni vizuri kuorganize common activities za watoto wote wawe pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika familia lazima kuwe na one meal ambayo inaleta kila mtu pamoja.
Pamoja.
Kama breakfast haiwezekani, lunch haiwezekani, basi iwe dinner.
Mambo wote watu wapende. Mhm. Mm.
Moja katika hizi meals tatu lazima watu wote wa participate, watu wote.
Mhm. Mm.
Ile inajenga ile bond ya wazee na watoto, vijana, wasichana, kwamba sisi we are a family.
Mhm. Mhm. Na family. Mm.
Sasa mara nyingine watu wengine pia wanatengeneza brand ya family kwa kutumia neno fulani. Sasa kila mtu jina fulani, kwa hivyo kila mtu analibeba lile jina.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Sasa ukienda ukitwa mahali mwishowe wamalizikia na hilo jina, na yule pia namalizikia na hilo jina.
Mhm.
Sasa ile commonality inakuwa rahisi kujenga baina ya wale watoto, hata kama wazazi wao tofauti.
Mhm. Mm. Kwa hivyo kama surname.
It is more than a surname, because a surname inaweza kuchukuliwa pia na extended families.
Okay. Yeah.
Hii inakuwa ni hii family, hii immediate family.
Mm. Peke yake. Mhm.
Unaona wale three wives, their children, nuclear family.
Mhm. Tuseme itakuwa ni nuclear family. Mhm.
Wanakuwa na brand yao ya nuclear family.
Mm.
Inaweza kuwa na brand nyingine ya bigger family, lakini hapa sisi ni kina nani?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sawa? Sasa inajenga ile consciousness kwamba sisi we are brothers, we are sisters, we are a family.
Mm. Family. Mm.
Alafu kuna ile hali ya kwamba ijapokuwa watu wanakuwa encouraged kuswali msikitini wanaume, si ndio?
Mm. Mhm.
Lakini kuwe na swala moja watu wana, I saw that in Nigeria and it works very well.
Swali.
Yule baba anaswalisha familia hata kama ni swala moja, wale wake zote, wake wao wote na watoto wao wote.
Mhm. Mm. Inshallah. Na watoto wao. Mm.
Alafu sasa anawapatia ile responsibility ya kuomba ile dua kila mtu.
Mm.
Kisha ana insist kwamba wale usijiombee peke yako, kuwa specific kumwombea kila mtu kitu kizuri.
Mm. Mm.
Sasa wewe kama ulikuwa humpendi huyu ndugu yako mama mwingine, sasa you have no choice, you have to pray. Wewe kama humpendi huyu mke mwenzako, sasa you have no choice, you have to pray. Sasa katika kule pray usiseme Allahumma atina fi dunya hasanatan wa fil peke yake, sema kitu gani wamtamania kila mmoja wako hapa.
Mm. Mm. Mwenzako. Mm.
Sasa kila mtu ana siku yake ya kuswali.
Mm.
Sasa ile inatoa zile chuki chuki kidogo kidogo.
Mashallah. Chuki. Naam. Mm.
Alafu wana insist family members hawamkuani tu assalamu alaikum Mariam.
Mm.
Family members wanamkuana na hug.
Piga pambaja. Mm.
It's a requirement kwamba family members wanamkuana kwa pambaja.
Mm. Lakini ni nzuri.
Sasa ile upende usipende nyoyo zatulia.
Zatulia. Mm.
Zatulia. Kwa hivyo ni kitu kinawezekana, lakini kunatakana juhudi ya kila siku mpaka ikuwe natural sasa.
Mm. Mm. Mhm.
Na ikiwa natural kuepukana na kuwa wanasema tabia, mazoea na tabu, tabia zikilingana, na inakuwa hakuna sababu ya watu wale kutengana kwa sababu sasa wameshazoeana.
Ngumu. Mhm. Kweli. Mm. Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Zile tofauti zinawekwa kando, watu wanakuwa na msimamo mmoja.
Mmoja.